Kama ulikuwa umezoea kuona mastaa kike wakipendeza kwenye mtoko wa magauni na fashion zingine, leo nakuletea hiki kitu cha tofauti kidogo. Nadhani utaenjoy kuwatazama namna ambavyo mastaa hawa wanakuja kwenye fashion ya jezi. Unafahamu sasa hivi ndo jezi kama zipo on trending hivi, zimeanza kuvaliwa kama hapa Bongo, klabu ya Yanga na Simba, mastaa wengi wa kike ndo wameanza kuvaa sasa hivi, tofauti na huko nyuma kidogo ilikuwa ni tabu sana kumuona mwanamke akivaa jezi, hata kwenda kununua dukani ilikuwa kipengele, lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. So kuna ambao wanavaa jezi na jeans na kuna ambao wanavaa jezi na vipants, style yoyote ambayo unaweza ukavaa, lakini kiufupi hao ambao nitakuletea hapa ni ambao wanapendeza kwenye hii fashion ya jezi. Kwanza hapa tunaanza kumtazama Hamisa Mobetto. Huyu ni kivutio cha taifa kama ambavyo tunafahamu siku zote, na hii jezi ambayo unaiona hapa ni jezi ya timu ambayo anachezea mume wake, ile ya Morocco inaitwa Wydad au Wydad Casablanca. Huko ndiko ambako Aziz Ki yupo sasa hivi. So hapa pia Hamisa alikuwa huko Morocco, alikuwa amepigilia hii jezi. Kwanza ukiangalia jezi yenyewe ni kali kinoma noma, unaweza ukaivalia na seli yoyote. Kama hapa Hamisa alivalia na jeans, ilikuwa jeans black kwa sababu hiyo jezi ina red na white, ni kama jezi za Simba, lakini hii red na white ipo kwa pamoja ukiangalia. So alimechisha na mkoba wake ulikuwa white, white iliendana katikati, afu jeans ikaendana na nyekundu hii hapa. Of course hapa aliwaka kinoma noma, alipendeza. Labda tuangalie huku mbele kama kuna picha ambazo atakuwa ameposti hapa. By the way alikuwa anaonyeshwa kwenye TV kama mke wa Aziz Ki, na hapa ilikuwa Marekani kama nitakuwa sikosei, ambapo kuna mashindano yalifanyika huko na klabu ya mume wake ilikuwa inashiriki. So yeye pia alikuwa katika tukio hilo, na hapa ndipo ambapo alikuwa anaonekana vizuri zaidi, lakini kuna picha ambayo aliweka juu akiwa amevalia hii jezi ambayo hapa sasa ilikuwa ina muonekano wa rangi nyekundu, afu ile mistari meupe haikuwa mikubwa kama ambavyo tumeona kwenye ile jezi ya kwanza. So unaweza kaona alipigilia na miwani, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. So classic. Kitu ambacho kinanivutia kutoka kwa Hamisa, nguo yote ambayo ataivaa lazima imtoe, hasa kwenye upande wa jezi. Ukiangalia kifua chake na mwili wake ulikuwa umeendana kwa asilimia zote na hii jezi ambayo alikuwa ameivaa. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, unaweza kuona hapo chini amebadilisha jeans, kavaa jeans lakini ya rangi kama ya blue fulani hivi, blue bahari naweza nikaita hivyo. Unaweza kuona inaendana pia na white. So hapa unahitaji fashion pia kwa Hamisa Mobetto, namna ambavyo anaendelea kuizingatia fashion, namna ambavyo anaendelea kuvaa kama star ambaye anayewakilisha fashion ya Bongo. Nadhani mastaa wengine watakuwa wametisha zaidi, lakini Hamisa kwa upande wake nahisi atakuwa ametisha sana kutokana na aina ya jezi ambayo alivaa, na huku chini pia kumechisha. Unajua jezi ukiweka mpaka kwenye fashion basi wewe unakuwa ni mtu wa fashion, au sio? So nadhani tumetumia muda mwingi kumcheki Hamisa Mobetto ambaye aliwaka na alipendeza kinoma noma kwenye huu mtoko. Tumetumia muda mwingi kwa sababu yeye nadhani amekuwa ni miongoni mwa warembo ambao wanaendelea kutuwakilisha vyema kabisa kwenye taifa hili. Baada ya kumtazama Hamisa, tuangalie star mwingine ambaye aliwaka na alipendeza kwenye fashion au vazi la jezi, na huyu si mwingine ni Mina Ali. Huyu ni mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia vazi hili lilivaa kwenye siku ya Simba Day. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba utaona wengi ambao wanavaa hizi wanavaga na jeans, inaweza ikawa ni pants au jeans. So Mina pia alikuwa amevaa jezi ya Simba, ile jezi mpya akiwa amevalia na jeans. Hii jeans ni kama cargo hivi, watu wa fashion watakuwa wanaelewa cargo ni jeans ya aina gani. So unaweza ukaona namna ambavyo alipendeza kwenye huu muonekano. Alikuwa amepigilia cargo, then kwa ndani akawa amevalia na hii kama shirt, naweza nikasema hivyo, kutokana na namna ambavyo alikuwa hapa. Ni kitu fulani hivi ambacho kilitengenezwa ikawa ni fashion classic of simple sana. Ukiangalia muonekano wake na rangi yake, vitu vika ukiweka max hapa unaweza ukaweka max zote kutokana na muonekano na tukio zima lilivyokuwa. Alipendeza sana by the way kwenye fashion hii Mina Ali. Unaweza ukamweka pia kwenye zile level za masamba wanapendeza zaidi wakipigilia hii fashion ya jezi, au sio? So baada ya kumtazama Mina, nadhani twende tukamwangalia mwingine, Aziza pia, huyu ni mtangazaji wa Kenya of course, lakini mimi namchukulia kama mbongo kwa sababu muda wote anakuwaga yuko hapa kwa asilimia kubwa, matukio mengi ya bongo pia anahudhuria. Hizi harusi, sherehe kama birthday za mastaa amekuwa akifika bongo na kuhost. So kwangu mimi namchukulia kama mbongo, na yeye alikuwepo siku ya uzinduzi wa jezi ya Mwananchi. So yeye alivaa kipensi, lakini kwa juu akavaa na skirt kama ambavyo unaweza kaona, lakini theme ya vazi unaweza kaona limekaa kama kipensi kwa sababu hata kisketi yenyewe hakionekani kama ni kisketi. Unaweza kaona namna ambavyo alipendeza kwenye jezi, afu hii jezi ya Yanga ni kijani, kwa inaendana na zile cheni ambazo ni dhahabu kama ambavyo alivaa hapa, vitu vya ice, vitu vinawaka, usio baridi ni mwingi shingoni. Ukiangalia vazi liendana na mwili wake, miwani ambayo alivaa ni kali sana, unaweza ukaona namna ambavyo alipendeza kuanzia juu mpaka chini, kiatu then ikafungwa kama kamba ya kijani kwenye kiatu. Unaweza ukaona kitu ambacho kinanivutia kwa hawa mastaa kike, wanakuvalia jezi lakini jezi inakuwa kwenye muundo wa fashion zaidi. Yeye alichomekea pia, na kwenye hichi kama kigauni chake cha juu kulikuwa kama kuna chain hivi. So ukitaja basi kwenye hii list ambao nimewatazama ambao wameizidi zaidi, wameweka fashion zaidi kwenye muonekano wa jezi, nadhani huyu Aziza atakuwa anashika nafasi ya kwanza kwa namna ambavyo amejizingatia na amevaa jezi kwenye mtindo wa kifashion zaidi, au sio? Baada ya kumtazama Aziza, tuangalie nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Rita pia. Madam Rita alikuwepo kwenye uzinduzi wa siku ya Mwananchi, and by the way, na yeye alikuwa amependeza kinoma noma na mtoko wake wa jazz, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Alifika uwanjani mapema sana. Sorry kwa mtandao umeload sana hapo, lakini tunaendelea kumtazama Madam Rita. Madam Rita ana mwili fulani hivi wa kimadam kama ambavyo jina lake lipo, sio? So unaweza kaona namna ambavyo jezi ilimkaa kwenye rangi yake, na rangi fulani hivi kama mzungu. Kwa hiyo kijani ilikaa kwenye rangi nyeupe. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Hapa alikuwa na Mauri kitenge, lakini hapa alikuwa peke yake. Unaweza kaona namna ambavyo kijani ilikuwa inakaa, na yeye hakukaa mbali kwenye fashion. Unaweza kaona miwani ambayo alivaa, cap na jezi vilikuwa vinaendana na mkoba wake wa LV, ilikuwa ni classic kabisa. So sijajua yeye Madam Rita chini alivaa nini, lakini nadhani atakuwa alivaa suruali, kwa sababu hapa inaonekana kama ni suruali kwa chini, kwa sababu ni mambo ya sports. Kwa hiyo suruali ni kitu ambacho kinavaliwa sana, au sio? Madam Rita kaingia kwenye list yetu. Baada ya kumtazama Madam Rita, nadhani tumtazame mwingine ambaye amewahi kutisha zaidi na kuwa kwenye fashion ya jezi. Na hapa tunaenda kumtazama si mwingine ni Fina, kama ambavyo unaona akaunti yake inajieleza. Mtandao umekuwa ukiload sana, lakini tunamtazama hapa bila kuchoka. Huyo ni Fina. So huku juu tunaona ameposti hizi nguo ambazo zina deal na masuala ya fashion kwa asilimia kubwa kama ambavyo unaona hapo, lakini sisi tunaitafuta posti ambayo alikuwa ameposti muonekano wa jezi ambao ndo tunaenda kuutazama hapa. Kama unavyoona kwa mbali hapa ni jezi ambayo inaonekana ilikuwa ni jezi ya Taifa Stars, siku ambayo Taifa Stars ilikuwa inacheza, yeye ndo alikuwa amevaa hivi. So ilikuwa ni muonekano wa kizalendo, sio fashion, lakini ni fashion ya kizalendo. Unaweza kaona namna ambavyo alikuwa anawaka hapa, muonekano wake ulikuwa classic kinoma noma. Unaweza ukaweka sababu nyingi sana za kuwa Fina alipendeza kwa sababu style yake ilikuwa inaonekana kitofauti zaidi. Nampongeza Fina kwa kuendelea kuwa mkali kwenye fashion, anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye fashion. Ukizungumzia wastaa wa kike ambao wanakuja vizuri kwenye fashion, huwezi kuliacha jina la Fina. So nadhani hao naweza nikasema ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza zaidi kwenye muonekano au fashion ya jezi ambao tumetazama kwenye list yetu. Unaweza kuandika hapo ukisema comment ni upi ambaye amekuvutia zaidi kwenye hii fashion. Nikumbushe subscribe button on, alama notification.